Teremsheni. Mkristo aliyehudhuria mkutano wetu wa leo, kama wewe ni Mkristo, raise up your hand. Sawa kabisa. Haya, hebu mpatie huyu. Mpe huyu kwanza, huyu. Huyu mpe huyu. Kaka, Yesu ndio Mungu eh?
Ndio. Mimi nafikiri
Anakuuliza Yesu Mungu? Hakuna kudanganyana hapa.
hiyo mada nayo.
Yesu ni Mungu si Mungu? Subiri kwanza. Yesu ni Mungu sio Mungu? Na kutibu. Yesu ni Mungu sio Mungu? Short and clear. Jibu swali. Hauna jibu ama uko nalo?
Mimi shehe wangu nafikiri siku
Nauliza swali, Yesu Mungu wako ama sio Mungu wako wewe?
na utanipa nafasi na mimi nitoe haya.
Hakuna cha kupatia nafasi bwana, mimi sipeani nafasi kama vile shekhe amekwe. Huyu ni mzee, mimi kijana nakupeleka damu ya kijana. Nauliza swali, Yesu ni Mungu sio Mungu? Jibu swali.
Sasa nikisema ni Mungu
Hakuna cha kubishana hapa, tunafundishana. Wewe umetangaza hapa, nakuuliza wewe sasa, Yesu ni Mungu sio Mungu? Short and clear. Unaona eh?
Tuseme wewe.
Habari ndio hiyo. Anakuja kubambanya bambanya hapa na kitu hakuna. Mpe huyu maiki.
Mimi sibambanyi kitu.
Kama hubambanyi.
Hizo swali zenye mmetoa hapo na nikitaka kutoa hamtaki.
Sasa nauliza hivi, kama haubambanyi, nataka kujua Yesu ni Mungu au sio Mungu?
Mimi sasa hamtaki nisome maandiko, mnataka ni kutoka wapi?
Jibu swali. Wewe sio mambo ya maandiko. Nasema hivi, mimi ninasema, mimi nisikize,
Kutoka wapi? Au nafasi. Sasa nauliza hapo, nikitaka kuambia ni Mungu unakasirika.
nisikize kwanza. Nisikize, mimi nasema, mimi sio kitabu. Mimi nasema Yesu sio Mungu. Wewe unasemaje? Nakuuliza wewe unasemaje?
Wajua hizo maswali umeniuliza kutoka kitambo. Nikitaka kukuambia ni Mungu unaambia hakuna nafasi.
Mpe Mungu mic, mpe huyu mic. Si unaona sasa? Umekuja hapa na maandiko yako mfukoni ambayo hayana majibu. Majibu yenyewe hata hayaingii katika Yesu Mungu. Na hutaki kutoa ushahidi. Mpe mic, regesha.
Uliza.
Na kuuliza wewe sasa. Kwanza sikujui jina, nilikuwa najua huyu. Wewe unaitwa nani?
Donisius.
Boniface.
Donisius.
Julius.
Donisius.
Johnny. Tuchukue hiyo Johnny, hiyo nyingine mimi mpaka nitawadha. Nauliza hivi, Yesu ni Mungu sio Mungu?
Yesu ni Mungu.
Mungu eh?
Yesu.
Mungu wako alikaa kwa tumbo?
Yesu ni Mungu.
Nauliza, Mungu wako alikaa kwa tumbo?
Yesu ni Mungu.
Mpe huyo 1:26 Luka. Ama cha kubembelezana hapa. Unafanya mchezo nini?
Mwezi wa sita, mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira alikuwa amepaswa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Malaika. Malaika kwenda, jina lake kwa mwanamwali Wambari, teremka chini, ni nani? Endelea.
Malaika akaingia kwake akamwambia, salamu uliopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Endelea. Ndio, kwa ajili akamwambia salamu hii.
Akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Endelea.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata mimba, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Usiogope, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Endelea.
Tazama, utachukua mimba
Tazama Mariamu, Mariamu utabeba mimba wewe. Endelea.
na kuzaa mtoto mwanamume,
Na uzaa mtoto mwanamume. Ehe.
na jina lake utamwita Yesu.
Utamwita nani? Mpatie mwenye anazaliwa hapo nani?
Aya.
Nimetoa andiko, nauliza swali kwa Biblia kwenu. Biblia inasema atazaliwa mtoto wa kiume anaitwa nani?
Yesu.
Wewe ukasema Yesu. Huyo huyo ni nani?
Mungu.
Kwa hiyo Mungu wako anazali?
Soma John 20.
Nauliza hivi, nishasoma.
Iko ikujibu.
Jibu swali wewe, hakuna cha mambo kukwepa majibu hapa. Nasema hivi, Biblia inasema,
Siwezi jibu vile unataka.
peana mic hapo.
Nataka kulingana na maandiko.
Peana mic. Kama hujui kujibu swali la Biblia, sema sijui kujibu swali la Biblia basi. Biblia inasema Mariamu atabeba mimba ya mtoto wa kiume atakayezaliwa ataitwa Yesu. Wewe ukasema oh, Yesu Mungu. Alafu Yesu mwenyewe anakwenda kusali. Sasa Mungu anakwenda kusali? Angalia huyu.
Alikosea kidogo tukapigwa kofi. Yesu alipigwa kofi nyingine. Wewe unafanya mchezo ati Mungu apigwe. Inna lillahi, usi msiba huu. Nyinyi mwakuja kutuambia kitu ambayo haingii hata kwa masikio. Kama itaingia kwa masikio, nataka andiko moja tu. Yesu aseme mimi bana, msihangaike, mimi Mungu, mnifanye Mkristo nyote wawili. Nabeba msalaba wa kilo 50 na uburuta kuanzia feri mpaka hapa. Ni vipi? Naona bana, Waislamu takbir. Waislamu takbir. Mimi nataka hawa nifanye Mkristo leo. Watoe andiko tu Yesu aseme, bana msihangaike bana, mimi ndio Mungu mwenyewe. Mnifanye Mkristo hapa, subutu. Mpishe, keti hapo, acha mwambie akupatie nafasi hapo. Wafikirie mtatoa. Mwambie akupatie nafasi. Ikiwa kiti moto ndugu yangu, utakaa mwisho utakikimbia. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Hebu Waislamu niwaone kwa mikono mara ya pili. Waislamu teremsheni. Naonani vidume wa Allah. Mwenyezi Mungu atupeleke peponi. Semeni amin. Hizi nyuso hizi, mimi sidhani kama kuna nyuso motoni motoni hapa. Hizi nyuso za peponi, Allah tupeleke peponi. Semeni amin. Na waombeni Waislamu kwa sababu ya safari yetu ya kuondoka. Safari yetu ya kuondoka hatupaache hapa, kwa sababu hii ni kheri yangu mimi na wewe. Maanake tukienda kumtangaza Allah kisilimu mtu pia wewe unapata malipo, ama si kweli bwana? Kuna mtu anaweza kosa malipo ya Allah siku ya Kiyama kwa sababu ya kulichangia kazi ya Mungu. Ipo. Lazima Allah atatulipa kwa sababu ni ahadi yake Mwenyezi Mungu. Allah hawezi kusema kitu hakuna, wala Mwenyezi Mungu sio mdanganyifu. Waislamu inshallah, kwa siku ya leo na waombeni Waislamu, na waombeni Waislamu inshallah, angalau tufanye donation kidogo katika ule mfuko, manake saa hii tumebakia na shilingi 19,000. Tunaweka kidogo kidogo. Jana tumeweka moja. Manake jana ilikuwa hali pia si hali, tukaweka moja. Leo inshallah tuangalie kama tutaweka ngapi. Manake kwa Wakristo wao wana raha hao. Pesa yao inatoka Amerika na Ulaya na Uingereza. Akisema haleluya zinaingia mfukoni. Wa! Wewe unafanya mchezo. Na zile sadaka sadaka za kuokota, ukifungua kanisa, waangalia mtu afungue kanisa siku moja tu. Akikaa baada ya miezi miwili ameshanunua Land Cruiser, ametoa wapi? Wewe unafanya mchezo. Anachanganya kuanzia za Amerika na za Ulaya na za hapa hapa za kuokota ile kidogo kidogo. Fanya mchezo. Waislamu inshallah kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na waombeni Waislamu, nipate Waislamu wote angalau Waislamu 20 kwa shilingi 100 inshallah. Tuone tutaanzia anzia wapi siku ya leo. Muislamu kama una 200 unaweza kuleta, lakini nahitaji Waislamu 200, Waislamu 20 kwa shilingi 100 inshallah. Allah tujalie kila la kheri, Allah tufungulie kila la kheri. Muislamu wa kwanza inshallah, namuona kidume wa Allah, barakallahu fiku wa ziyadakumullahu rizqa wa taqwa. Muislamu wa pili nahitaji Waislamu 20. Tuongeze ongeze katika gurudumu hili la kusonga songa, kazi ipate kuendelea. Maana huko tunakokwenda shekhe, mashaallah, barakallahu fik, barakallahu fik wa ziyadakumullahu rizqa wa taqwa, barakallahu fik. Haya, nani mwingine Muislamu? Hebu nitafutie mfuko mfuko haraka haraka shekhe. Barakallahu fikum wa ziyadakumullahu rizqa wa taqwa. Jana Waislamu, jana kuna oh, inshallah subiri kidogo basi, subiri kidogo, utapata basi, kwani sisi tuondoka hapa? Hatuendi kama magosti sisi, maana gosti anakuja papa ameondoka. Wewe utasubiri subiri hapo kidogo. Lete mfuko haraka shekhe, utapata 70 zako. Sawa inshallah. Subiri kidogo pale. Haya, Waislamu inshallah, simama hapa shekhe. Simama Waislamu inshallah, kama uko na 10, 20, 50, 100, 200, njoni hapa Waislamu. Hebu kila Muislamu ainue. Inua mkono Waislamu. Mimi nimefikiria mmeniacha peke yangu. Haya, teremsheni. Kila Muislamu aliyeruzukiwa na Allah, uko na shilingi 10, 20, 50, tuchangie katika kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh, lete kabisa ile Muislamu Mwenyezi Mungu amekuwezesha. Ile kidogo chako kinafanya kazi kubwa, kubwa tena kubwa sana. Wallahi nakuambieni Waislamu, kazi yenu inafanya kubwa sana hii kazi tunayokwenda kuifanya.
Wallahi Allah walipeni, semeni amin. Kisha tukimaliza mchango ukisha tunafanya dua. Tunasoma Fatiha kwa sababu kila mtu ana matatizo yako. Watoto wa skuli wana mtihani wao, wanakwenda kuingia, tunawafanyia Fatiha moja, tunachanganya yote. Wazee wale ambao ni wagonjwa tunawaombea. Aliyetanguliza wewe, hata kama ni mzazi wako mtolee sadaka shekhe. Sema sadaka hii naitoa kwa mzazi wangu aliyetangulia mbele za haki. Wallahi inamuendea mzazi wako. Inamwendea kabisa. Sadaka inafuta madhambi kama zile maji yanavyozima moto. Unaona bwana? Naam. Mchango wenu inshallah. Bado Waislamu, bado kabisa. Angalau leo tupate shilingi 3,000 tuweke katika akaunti yetu. Safari inaanza kuwadia wadia kuanzia sasa. Tunaanza kuipangilia pangilia, maanake hii wiki kufika wiki hii mwisho mwisho naona ndio itakuwa ndio ishanoga, inang'oa nanga. Meli yetu itakuwa inang'oa nanga, tunaelekea bara. Lengo na shabaha ni kulifanikisha kazi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia kul, sema ewe Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, waambie umma wako wakiwa wanampenda Allah wakufuate. Kwa hiyo kumfuata Mtume Muhammad ni kwa maneno na kwa vitendo. Mtume kaangaikia dini, na mimi na wewe lazima tuangaikie dini, tuifanyie kazi dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tunawaambieni Waislamu, ukiwa na mchango wako 50, 10, 20, 30, 100, 200, 1000, 500, tuletee hapa. Tasaddaqu barakallahu fikum wa ziyadakumullahu rizqa wattaqwa. Hakuna mtu aliyetoa mchango kwa ajili ya Mungu akawa maskini hohehahe, hayupo. Ila sasa ukichukua labda pengine shilingi 100 uweke kwenye simu, alafu uinue simu yako mpigie, wacha mpigie rafiki yangu fulani, alo, salamu alaikum, vipi hali bwana, uko mashindaje? Zinaenda watu safari kwa bwana kula tu, kumeendaje? Wamelala, wameamka, mmeshinda, ukisema ndende ishakwisha. Watu safari kwa wamebeba, wewe hukula, ni mawasiliano tu na thawabu hukupata. Lakini ukichukua tu ukiweka katika account na itoa sadaka kwa ajili ya Mungu, kwanza malaika wanaandika kwanza. Jambo la kwanza. Jambo la pili, siku unakufa sasa, Allah anakuonyesha thawabu yake. La yakhruju ruhu mu'min hatta yara makanahu fil janna. Allah anakuonyesha sababu yake nini, thawabu yake ile uliyoifanya kutoa sadaka. Jambo la tatu, ndani ya kabri kuna mambo ambayo kwamba ilikuwa ni adhabu kwenda kupewa, utaangaliwa angaliwa, Mwenyezi Mungu atakufanyia hafifu ama atakuondoshea kabisa. Alafu siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu anasema waja kama hawa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kuwapatia vitabu kwa mkono wa kulia, mpaka mja anashangaa kwa yale ambayo ameyaona kwenye kitabu. Anawaambia jamaa zake, ha umkrau kitabia, njoni muangalie kitabu changu, inni dhanantu anni mulakin hisabia, nilijua nikija kwa Mwenyezi Mungu, nikirudi kwa Mola wangu, hesabu yangu itakuwa safi kabisa. Angalieni hesabu yangu hii. Wanaanza kuonyesha jamaa zake, angalieni bwana, kitabu changu iko sawa kabisa, yote gudi. Lakini ole wako sasa, ukiambiwa mambo ya Mungu unasema wananikoni hawa, wananikoni hawa. Basi huko koni kwako utaanza kuona kaburini, ya laitani, ya laitani. Unajua hii kazi Waislamu ni ngumu sana. Hii kazi tunafanya, hii kazi haina wadhamini Sheikh, haina wadhamini. Wadhamini ni mimi na wewe tunaokuja katika kiwanja, ndio wadhamini wa kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Matajiri hawatoi Sheikh, wallahi nakwambia. Ukimfuata tajiri ukianza kumwelezea habari ya kazi ya Mungu, anaanza kukupigia mahesabu. Wajua mimi kuna gari yangu ilianguka, wajua nadaiwa deni ya nyumba, wajua na kesi mbili kotini, wajua anakuhesabia mpaka mwisho, unaanza kufikiria mimi nimebeba shilingi 100 hapa, na hii shilingi 100 ningetoa 50 ya fare, 50 nikamsaidia huyu, na ni tajiri, unakwenda kumsaidia wewe tena. Yani vile utakuwa unawaza katika akili. Matajiri hawatoi Sheikh. Kwa nini? Unajua hawatoi kwa sababu Mtume swalla salam siku moja alipata nafasi ya kujadiliana na Iblis.
Ibilisi alipewa fursa ya kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufika pale Mtume akamwambia, mbona leo umekuja kwangu? Akamwambia, mimi nimepewa nafasi ya kuja kwako niulize maswali. Mtume akamwambia, kwa hiyo mimi nikuulize? Akamwambia yeye. Ibilisi akasema, naam, niulize. Akamwambia swali ya kwanza, katika dunia ya sasa, katika hii dunia unamchukia nani zaidi? Akamwambia, wallahi hakuna mtu namchukia katika dunia kama wewe. Yaani wewe ndio mtu wa kwanza kabisa ninayemchukia duniani. Mtume akamwambia okay, na mtu wa pili unayemchukia? Akamwambia mtu wa pili ninayemchukia ni yule anayefanya ile kazi wewe unafanya, yaani hii ya kuwalingania watu, kuwatoa katika giza na kuwaingiza katika nuru. Hiyo ndio kwanza sisi ni maadui wa Ibilisi kwa sababu tunafanya kazi ya Mtume. Mtu wa tatu, Mtume akamuuliza, na mtu wa tatu je? Akasema mtu wa tatu ni yule ambaye ana support ile kazi, yaani anachukua hela yake ana support kazi ile ipate kwenda mbele. Huyo ndo anachukiwa na Ibilisi sana. Wanafanya mchezo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua sababu ya kutuleta katika viwanja kama hivi. Naona bwana? Narudi pale pale. Haya, hebu mpatie wa mgeni huyo. Wawili kidogo wameshaingia maji.
Huyu si mgeni.
Huyu si mgeni, leo ndio mgeni leo.
Leo sasa. Asante.
Naam, kaka, habari gani bwana?
Mzuri ni aje?
Poa sana. Habari ya kutoka jana?
Mzuri, nashukuru. Ya.
Jana sikupata kuzungumza na wewe, lakini nadhani kuna fursa kubwa ya kuzungumza na wewe leo.
Sawa.
Ingawaje dakika chache, swala imefika.
Haina shida. Ni sawa hivi. Sawa.
Tumebakia na dakika 5 peke yake za kuwa hapa.
Sawa.
Sasa mbona umekuja mbio mbio ukitaka kiti? Sababu nini?
Nilikuwa nataka kuja kusaidia ndugu zangu.
Kuwasaidia. Oh, kuwasaidia kwamba Yesu Mungu.
Mimi kutoka mwanzo nilisema Yesu si Mungu.
Oh, ngoja hebu subiri kwanza.
Na support kwa sababu Sawa.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Hawa makaka wawili walikuja na hoja hapa.
Haina shida, nimewasikia hiyo.
Wamekuja wakasema, nisikize, wamekuja wakatangaza ya kwamba wao wawili Mungu wao Yesu, yeye ndiye aliyewaumba.
Ehe. Ehe. Mhm. Sawa, haina shida.
Umenielewa?
Kulingana vyao sawa.
Wao ndio wamesema.
Sawa.
Haya, wewe umekuja kuwasaidia na nini hapa?
Sikia brother. Nataka nikusomee maandiko.
Naam.
Na kuna maandiko amesoma na ukafika hapo na ukakomea hapo. Pale kwa Yesu malaika alipotuma kwa Mariamu kwamba kutazaliwa mtoto wa kiume kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, tulisoma sawa? Na tukaona Roho Mtakatifu ni Mungu aliyetuma nani? Malaika aenda kumwambia Mariamu. Si sawa bwana?
Subiri, hebu subiri hapo hapo.
Sawa.
Subiri hapo hapo.
Ehe.
Mungu amemtuma malaika, sawa?
Ni sawa
Kwenda kwa nani?
kwa Mariamu
Ili Mariamu abebe nini?
apate ujauzito
Mimba ya mtoto wake atakayemzaa ataitwa nani?
Yesu
Kwa hiyo Yesu mimba yake anazaliwa kwa uwezo wa nani?
kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu.
Aha, sawa. Kwa hiyo Mungu ameleta ujumbe, Mariamu abebe mimba azae mtoto wa kiume, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo kuna tofauti ya huyu anayezaliwa Yesu na Mungu, sawa?
Sawa, haina shida.
Kwa hiyo kuna Mungu na nani?
Na Yesu.
Wewe unakubali hilo?
Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu.
Ngoja kwanza.
Nisikize. Yesu ni mwana wa Mungu. Sawa?
Tena.
Sawa bwana.
Tena.
Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu alimtuma malaika aje amletee Mariamu habari njema kwamba atamzaa mtoto kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Tena. Asubiri hapo hapo.
Na maana Yesu,
Subiri hapo hapo. Kwa hiyo hawa wanatudanganya hawa.
tudili mimi na wewe baba.
Sawa.
Tudili mimi na wewe kivyangu.
Ngoja kwanza, lazima tukubaliane hapa. Wewe si Mkristo na wewe ni Wakristo.
Mimi ni Mkristo, ni wa Kristo,
Hawa wamedai Yesu ndiye Mungu mwenyewe, sawa? Sawa si sawa?
si kuwa mimi.
Sawa, lakini nakwambia wako hapa. Sizungumzi kitu hakuna. Hawa wako hapa, sawa si sawa?
Ni sawa, haina shida.
Haya, safi. Subiri hapo hapo. Wewe umekuja ukatuambia kwamba hapana, huyu Yesu ni mtoto wa nani?
Ni mwana wa Mungu.
Aha, kwa hiyo kumbe kuna Mungu alafu na nani?
Kuna Mungu na kuna Yesu.
Alafu na nani?
Ngoja nilikuuliza, ngoja nilikuuliza swali.
Basi ushamaliza. Umemaliza.
Maana Yesu maana yake nini? Maana yake ni
Yesu ni mtumishi.
Maana yake ni soma Mathayo. Soma Mathayo 21.
Soma.
Mathayo 1:21. Hebu soma.
Mimi nina shida na hiyo. Mimi sina shida na hiyo.
Sawa.
Kumbe hao wamekuja hapa wanazunguka
Nataka tuelewe maana ya Yesu. Nasoma kwa sauti.
Yesu Mungu, Yesu. Kumbe wewe naona kuja sema hapana, Yesu mtoto tena.
Anza 20. Anza 20.
Yaani Mungu amegeuka kama mtoto, sasa ni mtoto sasa. Haya, twende kazi.
Inasema naye atazaa mwana, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wangu na dhambi zao.
Na ndio. Ndio. Haya, shida iko wapi?
Atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Inaendelea akisema hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii Isaya kisema, tazama bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli.
Ndio.
Inaendelea kisema
Wapo mnajifunga nyinyi, mnajifunga, mnajitia kamba ya shingo, mnalewalewa.
Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Hebu mpatie huyo anayesema hayo maneno.
Sawa baba.
Kaka, wewe uko sawa akili, si ndio?
Niko sawa bro.
Hapo tunaambiwa mtoto atakuja ataitwa Emmanuel.
Emmanuel.
Nitaka leo niwe Mkristo. Toa andiko Yesu anaitwa Emmanuel.
Ngoja kwanza.
Wewe.
Wewe. Twende step by step, sawa bana.
Nasema hivi, umetoa andiko, huyo mtoto ataitwa nani?
Mtoto ataitwa Yesu, maana ya Yesu atakayeokoa watu kutoka kwa dhambi. Na mimi nataka nikuulize swali moja. Ni nabii wala mtume yupi ambaye alipewa uwezo na mamlaka wa kuokoa watu kutoka kwa dhambi zao? Niambie.
Kuokoa watu vipi?
Kama Yesu, kama vile
Kuwaokoa vipi?
wao waamini Biblia,
Ngoja, kuwaokoa vipi?
kutoka kwa dhambi zao.
Kivipi?
Yesu mwenyewe alikuja, alizaliwa kwa Roho Mtakatifu, sawa?
Hujanielewa. Hujanielewa swali langu. Nauliza kuwaokoa na dhambi zao kivipi?
Kwa mafundisho na kwa njia zake alizozifuata Yesu. Na unaona Yesu akifa msalabani kwa dhambi zote.
Oh. Hiyo ni sawa, hiyo ni sawa kaka.
Anataka sawa?
Yaani Yesu kuja amekuja kuokoa watu na dhambi zao, maana yake awafundishe mafundisho ambayo wakiyafuata wataenda kuokoka na moto wa Mungu, si ndio?
Ndio. Nisomee Yohana 12:44.
Subiri nisikize. Hatutoi maandiko bila maandiko mengine kuelewa.
Ehe. Ndio baba.
Nasema hivi, andiko iliyoitoa atawaokoa na dhambi zao watu wake, sawa?
Sema. Ehe. Ndio.
Ni maana wale watu watakapomuelewa yale atakayowafundisha, ili wakiyafuata ndio wataokoka na dhambi zao.
Sawa. Dhambi zao.
Sawa, mimi hapo sipingi hili, mimi sipingi.
Haina shida. Au usipinge. Ehe.
Langu ni hili, Yesu ni mtoto wa nani?
Mwana wa Mungu.
Wewe na Yesu nani mkweli?
Sikia nikwambie.
Sijauliza hivyo.
Mimi
Sijauliza hivyo, nisikize.
kwa hiyo tusijaribu muda, uimbaji tusiharibu muda kwa sababu leo kuna uwezekano nikasilimu.
Nisikize. Angalia. Kaka, kaka
Leo mimi kuna uwezekano nitaweza silimu. Sawa, haina shida.
kabla kusilimu, nisikize.
Na wewe una uwezekano unaweza ukaokoka.
Nisikize kaka.
Kati yangu na wewe.
Nisikize kaka.
Nakusikiza baba.
Nasema hivi, wewe umetangaza hapa kulingamana na andiko, Yesu ni mtoto wa nani?
Ndio baba. Wa Mungu.
Wewe unaamini hivyo?
Naamini kupitia Biblia.
Sawa.
Yes.
Kwa hiyo unaamini ya kwamba Yesu ni mtoto wa Wewe na Yesu tufuate nani sahihi?
Mungu. Tumfuata Yesu, tumfuata Yesu ili naye tuweze kufika kumwona Mungu, kwa sababu anasema nini? Hakuna afikaye kwa Baba ila kupitia kwangu.
Sijakwambia utoe maelezo, nimeuliza swali.
Ndio.
Wewe tufuate maneno yako ama tufuate maneno ya Yesu?
Maandiko yanasema hapo chini, Emanueli, Mungu pamoja nasi. Kwa hivyo Mungu angeshuka mwenyewe, Mungu angeshuka mwenyewe, alitumia manabii na mitume ili waweze kutuunganisha na Mungu.
Sijauliza hivyo. Kaka Sawa, mimi sijapinga hilo.
Sawa.
Mungu hawezi kuja mwenyewe, lazima awatume viumbe wake, Miongoni mwa viumbe wake waliotumwa mmoja ni Yesu.
Hawangekuja, ambapo Yesu ndiye alipewa kipaumbele
Sawa, Subiri hapo hapo, mimi nauliza swali langu rahisi.
ambaye ndiye nabii mkubwa. Uliza.
Kati ya wewe unayesema Yesu mwana wa Mungu, Mimi sirudi nyuma, niko pale pale.
Tusirudi nyuma tena usa. Ehe.
Kati ya wewe unayesema Yesu ni mwana wa Mungu, na Yesu mwenyewe akisema tofauti, tutakufuata wewe ama tufuate Yesu?
Ehe. Sawa, Hawezi sema tofauti Yesu, hakuna kitu kama tofauti.
Mpe huyo, mpe huyo mpe mwalimu.
Ile maandiko.
Ndiyo mwalimu wangu.
Nipigie 1:49 Yohana.
1:49 Yohana.
Ndio tunafunga hivi. Ndio tunafunga, muda umeisha huu.
Haya. 1:49 kitabu cha Yohana nasema, Nathanieli akamjibu, Rabbi, wewe umwana wa Mungu.
Inasemaje? Rabi, Hebu mpe, anauliza kama ni mtoto wa nani?
Mwana wa Mungu.
Haya, mpatie, endelee. Endelea baba.
Naendelea kusema, ndiye mfalme wa Israeli.
Ndiyo. Swali ya pili, wewe ni mfalme wa Israeli. Endelea. Yesu akajibu lile swali anaulizwa, anasemaje?
Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuona.
Ndiyo. Nilikuona. Ehe.
Nasema kwa sababu nilikuambia, nilikuona chini ya mti.
Ehe.
Maanini. Naamini. Nasema kwa sababu nilikuona chini ya mti.
Rudi andiko. Rudi andiko.
Waamini?
Rudi andiko.
Inasema kwa sababu nalikuambia,
Nalikuona chini ya mtini waaminini.
nakuona chini ya mti waaminini.
Mtini waamini. Endelea.
Endelea kusema utaona mambo makubwa kuliko haya.
Ehe. Utaona mambo makubwa kuliko haya. Endelea.
Akamwambia, amin pia
Akasema, amin amin nawaambia. Ehe.
mtaziona mbingu
Zimefunguka. Hebu hapo kidogo mmeangalia network hapo, network hapo, network.
zimefunguka na mwana wa
Ehe. Mwana wa nani?
Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Amesimama. Wa nani? Hebu mpatie.
Asante.
Kaka, aliyeulizwa kama Yesu ni mwana wa Mungu ni nani?
Ndiyo baba. Ni Yesu
Anajibu swali, anasema mwana wa nani?
mwana wa Adamu.
Kati ya wewe na Yesu nani amepata?
Nisikize baba.
Anauliza swali.
Sawa, haina shida.
Kati ya wewe, nisikize, kati ya wewe na Yesu nani ametuambia right?
Yeye amesema sawa. Ni Yesu.
Waislamu takbir.
Nisikize baba.
Njoo kesho, njoo kesho.
Hakuna kesho.
Njoo kesho, njoo kesho, tunakomea hapa.
Kwa mwisho.
Subhana.